Spika, nishukuru kwa majibu mazuri ya naibu waziri, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaishukuru serikali kutokana na historia ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa mji wa Singida. Lakini bado liko tatizo, Mheshimiwa Naibu Spika. Mji wa Singida wananchi wanahitaji lita milioni 24 kwa siku. Upatikanaji ni lita milioni 11 kwa siku. Utaona ni chini ya asilimia hata 50 ya mahitaji ya wananchi. Lakini mradi huu wa miji 28 anaosemea naibu waziri ni mradi ambao umechelewa sana. Mkataba ilisainiwa Juni 2022, lakini mradi ukaanza Aprili 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi kuamini mpaka leo bado wanachimba visima, hakuna matenki yaliyojengwa wala mitandao haijatembezwa. Hii inawasababishia wananchi adha kubwa ya maji, na hivi ninavyoongea kuna mgao mkali wa maji katika mji wa Singida. Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, viko vijiji 12 na mitaa 10 ambayo haijawahi kupata maji ya bomba tangu vijiji hivyo vimeanzishwa. Vijiji hivyo ni Uhamaka, Mwamrafa, Isomia, Mwachichi, Unyamikumbi A, Unyamikumbi B, Kihade, Ughaugha A, Ughaugha B, Ikenga, Kisasida A, Kisasida B, Unyambwa A, Unyambwa B, Mtamaa A, Mtamaa B, Kimai, Mtaa Mtisi, Mwinyituka na vijiji vingine. Wananchi hawa hawajawahi kufungua bomba, Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa commitment ya waziri, na ikibidi akikubali basi tutafute muda tuongozane mimi na yeye akaone hali halisi huko Wandani. Wananchi wanachangia maji na wanyama katika enzi hizi ambazo rais ana nia nzuri ya kuwatua wanawake ndoo kichwani.
Asante Mheshimiwa, umeeleweka.
Naomba majibu ya serikali, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu. Asante Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Yagi Maulidi Kiaratu, mbunge mahiri kabisa kutoka jimbo la Singida mjini, na kwa namna ambavyo anafuatilia kwa ukaribu sana, na pia nikiri kweli kwamba tunayo mitaa ambayo bado haina maji, lakini pia tunavyo vijiji, kwa sababu jimbo lake lina vijiji na mitaa. Katika mitaa 53, mitaa 40 ina maji, mitaa mitatu ina maji ambayo kidogo hayatoshelezi, lakini mitaa 10 ndio mitaa ambayo haina maji kabisa. Lakini katika vijiji 19 tunavyo vijiji 7 ambavyo vina maji ya kutosha, lakini pia tuna vijiji takribani vitatu ambavyo maji yake hayatoshi. Lakini vijiji vingine vilivyobaki tunakiri kama serikali bado maji hayajafika. Maana yake ni kwamba kwa takwimu hizi serikali mpaka sasa imeshafanya kazi kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa jimbo la Singida mjini upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama umefikia zaidi ya asilimia 76. Tunatambua bado kuna kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya, lakini kwenye swala la mradi huu wa miji 28, Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu dhamira ya serikali sio kuchelewesha miradi. Dhamira ya serikali ni kukamilisha miradi ili itoe matokeo, wananchi wapate huduma ya maji safi na salama. Tatizo la mradi huu wa Singida ni kwamba visima ambavyo vilikuwa vinachimbwa, scenario hii ni sawasawa na kule Chunya kwamba wanachimba lakini visima vinamomonyokea ndani, kiasi kwamba wanachimba lakini bado kunakuwa na changamoto ya kukiendeleza kwa sababu udongo unarudi ndani. Sasa mkandarasi alipata shida sana, mpaka sasa hivi tumeamua kumtumia mkandarasi aliyechimba Nzuguni, amechimba Zuzu, amechimba Nara. Sasa tunamhamishia ili aende na vifaa vyake akachimbe katika mradi wa miji 28 Singida mjini, ambapo mpaka sasa tumeshachimba visima vitatu. Kwa hiyo nimtoe hofu, serikali imejizatiti na iko makini, lakini pia hatuwezi kutengeneza mradi ambao hautakuwa na matokeo, na hatuwezi kutengeneza mradi ambao baada ya muda mfupi unakuwa umebaki kama white elephant. Kwa hiyo tuko makini kufuatilia ili utakapokamilika utoe matokeo yaliyokusudiwa kwa Watanzania. La mwisho, niko tayari kuongozana na Mheshimiwa mbunge katika jimbo lake la Singida mjini ili kujionea hali halisi ya maendeleo ya miradi mbalimbali ndani ya jimbo hilo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Nancy Nyalusi, swali la nyongeza, maswali mafupi.